Kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, katika eneo lake la kilimo, tumeweka pale ahadi kwa wananchi kuongeza maradufu skimu za umwagiliaji maji kote nchini Tanzania, kwa sababu tumejiridhisha skimu za umwagiliaji maji zinaongeza tija na faida haraka kwa wananchi. Uongo ukweli?
Kweli kabisa.
Nimekuja hapa leo kuja kuongeza msisitizo kwamba eneo lililobaki tujifunge tena mikanda, tuhakikishe ya kwamba maji yanafika katika eneo lote. Kufika kwa maji katika eneo lote maana yake ninyi wakulima wa Tanzania ambao ndugu Magufuli anasimamia haki na maslahi yenu, mtapata pa kulima, na hiyo ndiyo mpango wa serikali ya CCM. Mpunga wa kula uongezeke nchini, lakini pia mpunga wa kuweka kwenye pochi na wenyewe uongezeke maradufu kwa wananchi wetu wa Tanzania.
Kwa ujumla nashukuru serikali yote na utendaji wake wa kazi kwa kuleta mradi huu hapa wa umwagiliaji. Mwanzoni tulikuwa tunalima tunapanda mwisho kabisa ni tarehe 15 mwezi wa pili, hapo mmechelewa kupanda. Saizi kwa mradi huu wa umwagiliaji mpaka saizi mwezi wa tatu mpaka tarehe 20 nitakuwa naendelea kupanda. Hivyo nimepima vipimo, kuna sentimita 20 kwa 20, ndio maana hii kamba hii nimeisimika huku na kule nimesimika kamba nyingine, na hamisha hii ya katikati nayo ina vipimo vile vile.
Hamisha kamba. Sawa kabisa. Haya, na wewe mtaalam, eka moja kitaalam ni gunia ngapi?
Kamoja ikipandwa kitaalamu kabisa inafika mpaka gunia 40.
Ala, nasikia bana maneno hayo. Haya ndio maneno ya serikali ya CCM na wataalamu. Kuna wewe tunataka hapa utumie utaalamu huo. Ekari moja ile ya zamani ya gunia 15 sasa iwe ekari moja ya gunia 40. Hapo sasa ndo tunakuwa tumekutoa pale ambapo ulikuwa mwanzo, tumekuleta juu zaidi. Ndio maana ya kusema CCM mpya, Tanzania mpya. Tanzania mpya inayofuata utaalamu, ushauri, uelekezi wa wataalamu. Na ndio maana na mimi nimekuja hapa kujiridhisha kwamba wataalamu wa serikali ya CCM wako na ninyi huku wakiwafundisha, ili tunaposema upya wa CCM uende sambamba na upya wa Tanzania. Na hiyo Tanzania ndiyo mko wananchi ninyi wenye nchi yao. Tunataka muone mnapata faida kwa mtindo huu. Hongera sana.